Uache moyo wako na Mungu wako. Ukiamua kufanya, fanya, nyamaza kimya, nafanya ni biashara yangu na Mungu wangu. Hili ninalolifanya mimi silipwi na mtu, hili ninalolifanya mimi talipwa na yule ninayemfanyia, na anayenifanyia ni Mungu. Havunji ahadi. Wala yudhi'u ajra man ahsana amala, hapotezi ujira ya mwenye kufanya amali, ndugu yangu katika imani. Lakini kwa kuwa mwanadamu sisi huwa tuna wasiwasi, ukishapigwa vita na watu wawili watatu, basi huwa huna amani ya roho, huna uhuru wa kutembea, huna uhuru wa kwenda misikitini, kwa sababu pengine kuna watu fulani wako kinyume na wewe, au vipi hapo jamani? Lakini hata usifanye wasiwasi, hapana. Hili ninalolifanya ni Mungu anayenijua, hakuna anayenijua. Na dhabati ya moyo, sina uhodari wa kudhibiti moyo wangu. Wallahi jamani, kama sisi mahodari wa kudhibiti nyoyo, hakungepatikana nzinifu duniani. Nafikiri katika kuwasalimia dhuhuri nimewaambia kuwa nimekuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtanisomesha na nitawasomesha, tutasomeshana akipenda Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu namuomba atupe taufiki. Wallahi kama ingekuwa si dhabati ya moyo ya Mungu kudhibiti nyoyo, kaata tu mtu atakavyo, watu wote wangekuwa kizini, watu wote wangekuwa wakiiba, watu wote wakifanya machafu. Hakuna dhabati ya moyo. Lakini angalia Mungu mdhabiti antakaye anjuae, akawa hafanyi machafu. Kwa hivyo umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taufiki ya kukudhabiti moyo wako kwenye dini, ili ufe na moyo uko kwenye msimamo wa unachokiamini. Msimamo wako wa unachokiamini muachie Mungu aujue msimamo wako. Usitake kujulikana msimamo wako wa unaomtendea Mungu na walimwengu. Jitahidi msimamo wako muachie Mungu, kwa sababu ndiye anayeujua. Hivi Mungu asema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale wanaosema rabbuna, Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu. Sasa kam minan nasi alladhina yaquluna rabbuna Allah wa lahum arbabun ghayra Allah. Ni wangapi wanaosema Mola wetu ni Allah na wana miungu mengine chungu mzima si kwa Allah? Kwa hivyo Rabbuna Allah, hii kalimatu shahada la ilaha illa Allah, wewe unapokitemka uzito wake na msimamo wake na la ilaha illa Allah hii aijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijipe kero na mwanadamu. Ukijipa kero na mwanadamu, wanadamu wa leo ni furaha hata wakikuona kuwa hufanyi mema. Hufanyi mema wakawa na furaha, wafanya maovu wakawa alisi kadhalika la, wafanya mema wakawahudhika. Kwa nini ufanya mema? Kwa nini hawa watu wako hivi, wameungana hivi, dini kinamna hii? Kuna watu watakaokera. Lakini angalia baadhi ya wanadamu wanapomwona mtu katika maovu huwa wakifurahi, hawataki kamwe atoke, kwa sababu twapendeleana maovu zaidi kuliko kupendeleana mema. Hili pia tulielewe. Lakini msimamo wako aujuae nani? Ni Mola wako ndiye anaudhabiti. Sasa na hata subira, subira muombe Mungu akupe. Bila subira huwezi kuingia msikitini, bila subira huwezi kuswali fajri, licha fajri kipindi chochote. Bila subra huwezi kuwa mwema kwa mamako, kwa wazazi wako. Bila kuwa na subra huwezi kutangamana tangamano zuri na wenzako, huwezi kuwa na muamala mzuri na wenzako. Na yote hatakikana, na yote hatakiwa umuombe Mungu. Hata umeingia msikitini, min alfajri ila alisha, unamuomba Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimekamilisha vipindi vitano kwa siku, na kuomba Mwenyezi Mungu nitakabalie na unipe taufiki, na kesho niweze, na kesho niweze, mpaka nihatimike na mimi niko katika swala.
Tena nakuomba unihatimishe kwa amali njema, unihatimishe niko katika swala, tena unihatimishe pale pahala ambapo niko karibu na wewe zaidi kwenye sijida. Hayo ndio ya kufaa kuomba. Tumeelewana sana? Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wasta'inu, imagine, wasta'inu bisabri wassalati. Ina maana gani? Hata kuswali mpaka umuombe Mungu akupe subira ya kuvumilia katika ibada. Ndipo nikasema ni ahkamu kadaria alkaunia, hukumu za kikadari za kilimwengu ziko maafa, na kuna ahkamu alqadaria sharia, waambiwa swali na ni fajiri, baridi ya kihakika, bila subira huwezi kuamka. Wastainu bisabri wassalat. Mafhumu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, angalia nakala za wanazuoni asema al-imanu nisfani, imani ni nusu mbili, imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya kwanza ya imani ni kushukuru na nusu ya pili ya imani ni kusubiri. Al-imanu nisfani, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Lolote uliloandikiwa umeandikiwa kabla hujaletwa katika ulimwengu huu. Lolote lililoandikiwa kukupata kabla hujaumbwa, wa kabla an yakhluqa Allahu samawati wal ardh. Isha. Sasa ni kuletwa ya kufike, ili Mungu akulipe utareact vipi wakati usibiwapo na lolote. Na Mungu siku zote hunlipa mtu kwa kutenda, hanlipi mtu kwa kuchangulia elimu yake kumjua tatenda ama hatenda. Umeipata point? Mwenyezi Mungu hunlipa mtu kwa kutenda, hanlipi mtu kwa ujuzi wake kuchangulia kwamba huyu ilmu yangu imechangulia kichambo kwamba amri zangu atazitekeleza, kwa hivyo tamchia peponi hata kama hatendi, kwa kuchangulia elimu kumjua. Na huyu mtakayemwamrisha hatafanya lolote, tamchia motoni. Kukuamrisha uchende, uchende akulipe kwa kuchenda. Nitakupa mfano. Yaqulu Allahu ta'ala, Alif Lam Mim, hadhihi min alhuruf almuqatta'a. Kalma hizi alif lam mim sad qaf ha ya ain sad, hizi ni hurufu almuqatta'ati fi awaili suwar alquran, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua muradi wake. Sisi tulivyosomeshwa na wazee walimu wetu kusema alif lam mim sad qaf, Allahu a'lam bi muradi bidhalika, Mungu ndiye anayejua kusudi. Lakini tutakapo ahasiba nnasu, hivi watu watadhania, an yaqulu amanna, waseme tu kuwa tumemwamini Mungu, wahum la yuftanun, hali ya kuwa hawatafanywa mitihani. Hapana, hatumwachi mtu tu kusema la ilaha illa Allah kisha abaki tu hivi hivi bila mitihani. Ehe, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwafanyia mitihani waliokuwa kabla yao. Ilipofanywa mitihani, sikiliza hapa, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mungu akawajua wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, akawajua na waongo. Simama hapo kwa faida. Mafahamu? Mwenyezi Mungu amewafanyia mtihani watu ili awajue wa kweli na awajue waongo. Sasa nawauliza swali, unajibu tu, hata usiogope, kwa sababu tunasoma, au sio? Mungu kabla hajamfanyia mja wake mtihani alikuwa hamjui mkweli wa dini na muongo wa dini? Ilikuwa Mungu hajui huyu ni mkweli katika dini na huyu ni muongo katika dini. Hivi chombo atakachokichumia Mungu cha yeye amjue huyu ni mkweli na huyu ni muongo, ni amfanyie mtihani ndio limbainikie hivyo? Ama Ujuzi wake umechangulia kumjua mkweli na muongo. Kama wewe utajibisha nini ndugu yangu? Nani tajaribu ajibishe hapo bila ya uoga? Naam. Yani Mungu kumjua mkweli na amjue muongo, yani mpaka afanye mtihani. Kwenye mtihani ndio nijue wenye kufaulu na wenye kufeli. Yani imekoma hapo. Mungu atukue na tija, atukue na tija, achukue result za kumfanyia huu mtihani hawa watu. Ndio hapa tawajua wa kweli, tawajua waongo, ili tupate faida. Kwa sababu ya wakati, elimu ya Mungu imechangulia kumjua ukweli na muongo kabla huo muongo hajaletwa duniani na kabla huo ukweli hajaletwa duniani. Sabaka ilmu Allah azaliyan, elimu ya Mungu imechangulia kichwa. Lakini sasa huyu ambaye ni muongo ulochangulia ujuzi wake kwa Mungu na mkweli hivyo hivyo, ashaletwa ulimwenguni. Sasa Mwenyezi Mungu atawaletea aqdar na mitihani ili sisi pia tuwajue wa kweli nkina nani katika dini hii na waongo nkina nani katika dini hii kupitia kwa mitihani. Ama kwa Mungu ujuzi wake umefanyaje? Umechangulia. Mmepata hapo? Niwapigie mfano mwingine tu ili tukurubishe kuelewa. Naam. Ni mtume gani? Ni mtume gani aloamrishwa kumchinja mwanawe? Ibrahim aliamrishwa kumchinja nani? Ismail, eh? Soma hapo. Ibrahim aliamrishwa na Mwenyezi Mungu amchinje Ismail, na amri ya Mungu kwa ndoto za mitume huwa ni wahi, kwa sababu ndoto za mitume ni wahi. Na ibara la tupa ithibati ya Qur'ani. Ibrahim alipomwicha mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, mimi nimeona kwenye ndoto katika usingizi kuwa na kuchinja, waonaje? Una fikra gani? Fandhur madha tara. Mwana akasema ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu fanya uliloamrishwa. Ina maana ilikuwa ni amri apewe Ibrahim kwenye usingizi wake mchinje mwanao. Ya abati fa'al ma tu'mar, babangu fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata akipenda Mungu ni katika wenye kusubiri. Kuna mambo chungu mzima, lakini hapa ushike mfano wa Mungu kuwafanyia waja mitihani na elimu imechangulia ya kumjua mkweli ama muongo. Anawafanyia mitihani ili atende kwa uongo wake anlipe, na atende kwa ukweli wake alipe, kwa sababu Mungu humlipa mtu kwa kutenda. Haya, Ismaili amemwambia babake, fanya uliloamrishwa utanipata ni katika wenye kusubiri. Sasa nauliza, usitoke kwa point ndugu yangu. Sasa nauliza swali, alochinjwa nani? Alochinjwa nani? Hata msiogope mseme. Alochinjwa nani? Alichinjwa kweli Ismail? Hebu sema kwa sauti. Mashallah, barakallahu fik. Alochinjwa nani? Si na amri ilitoka achinjwe nani? Hakujua Mungu kuwa mwenye kuchinjwa kondoo si Ismail. Mbona alitoa amri kusema achinjwe Ismail na kuchinjwa kondoo? Umefahamiana? Tunapata wazo gani na taaluma gani kwa kitabu chetu kitakatifu cha Qur'ani? Tunapata taaluma ya kwanza, ili atende, hata kama tazuiwa ambiwe usichende, lakini awe ametoa picha ataka kuchenda, kisha Mungu ambaye usichende, hakulipa, nilikuamrisha uchinje na kuwa hodari uchinje. Aliponlaza Aliponlaza ataka kunchinja, hivyo yuanchinja, azuiwa mkono. Anqad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin. Umeisadikisha ndoto yako. Kuisadikisha, wewe ni mkweli, nimekuambia nchinje mwanao na umelaza ataka kunchinja. Sisi ndio hiyo twawalipa wenye kufanya ihsani, wenye kufanya wema. Sasa wewe ulikuwa uko tayari, akalipwa, akatolewa kondoo, sasa nchinje huyu. Huu si wa kuchinjwa, nilikuwa na kutest ili ufanye akulipe. Nimeipata hiyo pointi jamani? Tayeb. Kwa hivyo fanya ndugu yangu, Mungu atakulipa. Na ilmu ya Mwenyezi Mungu imechangulia, lakini hufanywa mitihani ili awainue daraja venye kuwa na subira, na awainue daraja venye kushukuru, na awaangushe daraja wasokuwa na shukurani, na awaangushe daraja wasokuwa na subira. Subira ni nusu mbili. Nusu ya kwanza ni mtu kushukuru na nusu ya pili ni mtu kusubiri. Tumefahamiana sana? Na yakini hiyo lazima iweko kwangu na kwako. Tuwe na yakini hiyo. Yakini gani? Yakini ya kushukuru na yakini ya kusubiri. Subhanallah. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtembelea barobaro mmoja. La, mbali ya huyu barobaro kuna hadithi inayosema ajaban li amri lmu'mini, ajabu sana kwa jambo la mu'min. Mbona hapa Mtume asema ajabu kwa jambo la mu'min? Ina maana huyu mu'min alokuwa na sifa za imani ana mambo wewe utamstaajabia. Lakini Mtume akasema hilo si kwa yoyote mpaka awe mu'min. Kwa hivyo si wepesi mtu kusema mimi ni mu'min. Hii mimi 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 kwanza nataka tuiondoshe, kwa sababu hii mimi, kila kitu mimi, hizi mfunguo za milango ya shetani. Ana khairun minhu, ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wanavyoni wetu wametupinga pinga sana, kila kitu mimi mimi. Mungu mwenyewe amefanya ya kufanya, lakini hakutumia mimi, na ana haki ya kutumia mimi, lakini hakutumia mimi. Ina maana hii Qur'ani hutufundisha nini? Hutufundisha hata kama ulofanya wewe, usiseme wewe. Mungu ana haki ya kufanya mimi na ni yeye anafanya, lakini akala inna a'tainaka al-kauthar, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna nahnu nazzalna dhikra inna lahu lahafidhun. Wewe nani ukijenga msikiti useme mimi ni mwenye? Sema sisi, ilifiniki asikuone, usichambulikane kwamba kwa wewe na ni wewe. Kwa nini useme mimi? Ukisema mimi ni hatari, pana na waswasa tu sheitani akupeleke kwenye ria, na ria ikuangushia mali yako njema, kwa sababu bado shetani anafanya nini? Anafanya kazi. Ajaban li amri almu'min, ajabu kwa mtu mu'min. Ajabu gani? Si yoyote mpaka awe mu'min. Inna amrahu kullahu khair. Angalia Mtume sasa anasema hakika jambo lake, mambo yake yote ni khairi. Yani ule mu'min mambo yake yote ni khairi. Kama kwa lugha kikwetu kule, huu mu'min hana shari, jambo lolote kwake ni khairi. Lakini sikiliza ufafanuzi wa Mtume. Haimvipi jambo la mu'min liwe ni khairi, ni khairi tu kwake? Akamwambia naam. Inasabathu sarra, afikiwa na mambo ya kumfurahisha, mambo ambayo yukantia furaha, neema akizipata, shakara, kushukuru, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabahu dharra au asabathu dharra, akifikiwa na mambo ya madhara, matatizo, mitihani, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Sasa mkweli mambo ya muumini yote ni khairi ama si kweli? Kwa sababu neno la Mtume halianguki. Mkweli? Mkweli vipi? Kwa kheri alishukuru, ikawa ni kheri kwake.
Na kwa shari alisubiri ikawa ni kheri kwake. Na ambapo wewe ukifikiwa na kheri useme alhamdulillah, ukifikiwa na shari huwezi kusema alhamdulillah, nimpata shari leo kweli kweli, alhamdulillah. Hivi utoke tu msikitini hapo umpate jamaa mmoja akupige ngumi ya kimataifa. Nimesema kutakuwapigia mfano, utoke msikitini mtu akupige ngumi ya kimataifa, ngumi ya kihakika, Kisha uende nyumbani kwa bibi yako, ukipata mlangoni pale, ambia oh, bibi yangu, mashallah, leo nimepata kheri kubwa sana. Utasema hiyo nimepata kheri kubwa sana. Haya, kheri gani? Nimepigwa ngumi nakwambia, kama lile kofi la Musa, sikufa tu kwa sababu ishari ile ilikupata, utasema ishari. Lakini ukitoka msikitini mtu akakufungia chochote, shika posho hii, ukienda tuambia okay, alhamdulillah, nimeswali bwana, nimepata riziki hizi, au sivyo? Kwa kuwa sisi kheri huifanya ni kheri na shari huifanya shari. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Hii ndio aya ambayo itatupa mfano mzuri. Mumefaradhishiwa nyinyi qital, hivi vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hilo ni latukiza kwenu nyinyi, hamulipendi kabisa. Mfahamu? Wa fa'asa an takrahu shay'an, huenda mkatukia jambo, wa huwa khairul lakum, ikawa ni khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, ikawa ni shari kwenu. Angalia Mwenyezi Mungu ameifunga hapo, sema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mungu ndiye anajua, nyinyi hamjui. Sasa sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala tuwe waumini wa kushukuru kwenye neema na kusubiri kwenye nakama. Penye kheri tuwe tutamshukuru Mwenyezi Mungu, na penye shari tuwe tutasubiri. Bila hivyo hatuwezi kunali. Ile kusema alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Angalia sasa, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Bwana Mwenyezi Mungu, ulaika alayhim salawatun min rabbihim, hawa wana rehema za Mungu na baraka. Sisi sote tunataka rehema za Mungu na tunataka baraka za Mungu. Ili tuzipate rehema za Mungu na baraka za Mungu ni kumuomba Mungu na kuzikaza nyoyo zetu kwa subiri, kusubiri kwenye matatizo. Matatizo ni mengi, sio mchezo. Lakini wewe shika kwamba mtatuzi wa matatizo yetu si mtu, ni Mungu. Mungu ndiye ngome ya kutegemewa ya kuondosha matatizo. Hakuletei kheri ambao Mungu hataki kufikia, wala hufikiwi na shari ambao Mungu hataki likufikia. Na yeye ndiye muokozi wa kumuokoa mtu. Aweza kukuokoa kwa ambalo hukufikiria. Nitawapa mfano nilowapa wengi. Umefukuzwa na simba, na itakuwa ndiyo mfano wangu wa mwisho inshallah. Umefukuzwa na simba, tena kufukuza kihakika, na ukimtazama hakutaka. Wakati mwingine simba kufukuza na sikufanya lolote, lakini kuna wakati mwingine hukufukuza na akakumaliza. Tayib, mbio zake kweli zitakuwa za kinamna gani? Ule alofukuzwa na simba yuwakimbia kuokoa. Nao uliza nyinyi, mbio zake huanza kisampuli gani? Kule kwetu wajua si usema nini? Usema mbio ni zake na za kuwazima. Usikia? Wajua kitu kuwa chake na kuwazima, sijui ni Kiswahili cha kikwetu. Yaani mbio zake na za kuwazima, akimbia mbio zake za desturi, ameazima na kwa wengine pia zile mbio, maanake nkufa kupona, ndivyo sivyo? Akaenda akapambana na mti, akapanda mti. Nataka kuwapa picha tunaopewa na Mungu wetu ya kwamba kuwa mimi na wewe hatuna tegemeo asiyekuwa Mungu. Wallahi billahi. Ukapanda kwenye mti. Ukipanda kwenye mti si kwamba kuwa simba hawezi kupanda kwenye mti, lakini basi tu aka break pale, akagadi kabisa na macho juu hukuangalia we huo.
Tukua ipicha na humfikia mwanadamu malimwengu hayo. Watazama mti huku na huku, mara kitu kobra. Kobra. Na kobra naye ni mshenzi, huwa hujamuona yeye, amekuona mbele, yeye achendeza kukuata kabisa, amesimama sasa. Ukimwangalia, Allahu akbar, mtini sasa hakukaliki na chini kikwetu hakushukiki. Sawa sawa. Tayeb. Haya, bahati mzuri ama bahati mbaya, ho mti alopanda ambao chini pana simba na juu pana kobra uko pambizoni mwa hili ziwa. Akasema si afadhali niruke chomo hapa anikose kobra na anikose simba, mambo uko chomo chola. Alis kadhalika, kwenye mti hakukaliki, chini ya mti hakukaliki, kwenye mto hakungeliki. Nitawaambia kikwetu, wajua darasa za mara hii itakuwa kuwafundisha lugha kwetu. Sisi husema hivi, mchini hakukaliki, chini hakushukiki, mtoni hakuichoseki. Mwafahamu? Wajua mmepata habari kuna watu wapenda lugha hii yangu, kwa hivyo acha niwape kidogo kidogo tufundishana kabisa, sawa? Hawezi kukaa kwenye mti, hawezi kushuka, hawezi wewe hapo utasemaje? Utasema hapana, huyu kwisha. Lakini swala langu ni kwisha kweli? Si kwisha, maadamu yuko asi ambaye haishi, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Lakini yoyote atasema hapana, kikwetu hatoboi yule. Manake kama ukishuka msadaka ya simba, ukibaki mkafara ya nyoka, ukishuka nzawadi za mama. Tasema haula. Lakini maadamu kuna Mungu afai kuitwa Mungu, utatoka hapo hapo. Lau utaulizwa usahau kusema Mungu ameniokoa, utamwambia mke wako hata sijui ndio. Kwa nini hujui kuna Mungu? Au vipi hapo jamani? Kwa hivyo tumtegemeeni Mungu. Kuna mifano mingi, kuna na mengi, lakini akipenda Mwenyezi Mungu kwa muda aliyoturuzuku kuonana, tutapeana mengi inshallah. Inshallah.